Kwa jina naitwa Subira Mohamed, napenda nikaribishe mpenzi mtazamaji, msikilizaji kwenye kipindi changu naitwa Karibu Ndani Kwangu. Jamani, leo nitazungumza na dada wenzangu. Wewe dada mwenye macho kama mamba usofumba, ukikaa kila mwanaume anayepita wako, kila mwanaume anayepita wako, ujali lika, mzee wala kijana, utavamia mpaka mwisho siku waume za watu. Mimi bingwa kushika waume za watu, mimi si nimemshika mume fulani, mafani mimi ndo afurukuti, afurukuti bado unakaa kwenu, afurukuti unalala kwenu, godoro nunuliwa na mamako tangu enzi umevunja ungo, mamako asema jamani mtoto kawa mkubwa saizi alale peke yake. Mpaka leo mama limegeuka ulimi wa mbwa, we bado upo kwenu afu jisifu mimi bingwa kuchukua meza watu. He, dada yangu, shoga yangu, usiongee mbele za watu ukasikika, punguza sauti. Upo anakaa kwako, ikifika saa 12 magharibi kwa mkewe, asa ujiseme umemshika, kaa naye apitishe magharibi uone. Ukimuuliza kuhusu mbona wewe naenda kwa mke wangu, anakutajia kabisa naenda kwa mke wangu. Afu kaniambia anaishi naye kwa shinikizo la wazazi. Na shinikizo kwa wazazi wakati wote tunalala shuka moja kitanda kimoja, afu sema anaishi na mimi kwa shinikizo la wazazi. Au wazazi wamekuwa nani mpaka hawajamfanyia yeye akakae na mwanamke asiompenda? Lo, mapenzi hayaingiliwi hata siku moja. Dada unadanganywa, umefanywa wewe kama kichulio tu. Nikwambie shoga yangu, wewe simba wanacheza na ndio maana amekuja kwako. Upo shoga yangu, nasema na wewe badilika, achana na maswala, tafuta wa kwako. Basi kama kweli unanipenda wewe mume wa mtu, nijitambulishe kwetu, niweke ndani, niwe mke wa halali. Maswala ya kila siku naenda kwa mke wangu, tupangiwe zamu, kwa sababu tumehalalishwa na dini imehalalisha. Mume unaruhusiwa kuoa wake wanne na zaidi kama una uwezo, maana sio wanne tu. Akuchukua kuweke ndani kama kweli ni mwanaume anayekupenda. Shoga yangu jiongeze, tafuta sehemu nyingine. Huyu sio mwanaume anayekupenda, bali anakutumia na anakufanya kichulio tu. Kama simba akicheza kwa mke wake, anakuja kwako kupumzisha akili yake. Mke wake kamkera, wewe unakuja kwa tulizo. Lo, utakuwa tulizo mpaka lini shoga yangu? Embadilika. Wewe unanipenda, katoe posa kwetu nioe. Maswala kila siku mke wako kakukera, leo mimi nalala hapa siondoke. Yani kama namkomoa mke wake. Yaani wewe umekuwa kama sehemu ya kukomolea mke. Sasa kama nalala hapa kesho usiku na siku na imekuja kumtokea mauti, umeko naye chumbani, hujui kama kuna mauti, kakutwa na mauti, uko naye chumbani, umelala naye, hujulikani kwao wala kwa nani, hujaenda jela. Shoga yangu, badilikeni, mwambie kama kweli unanihitaji na unataka kulala kwangu, unashindwa unafanyaje? Na si usiku tu, hata mchana. Sakaramauti hana saa, hana tarehe wala dakika, kaja kamtokea, anachukua amana yake, wewe ndio uko naye, hujulikani kwao, ufanyaje? Si utaonekana umemuua? Kwani unajitafutia kesi sio kwa na sababu ya msingi? Shoga yangu, pambana upate ndoa nawe uwe mke, sio mume wa mtu mtamu, mume wa mtu mtamu, mtamu akiwa mzima, akikata roho wa uchungu. Upo shoga yangu, naomba mbadilike. Nyinyi mnaojifanya mume wa mtu mtamu, mimi mume wa mtu si nimemganda. Huyo mume wa mtu kwamba kweli unanihitaji nioe niwe mke wa pili, kwa nini unaniacha na tangatanga? Kama kweli umemshika na una sauti, sema naye kama kweli unanipenda. Mimi nimesema hivi, nataka kuolewa mke. Oh, mambo ya kuongea basi, kama kuongea nenda kakae kwa mkeko siku kijisikia kwamba sasa nimeamua kuzungumza, kuwa kukutamkia au kukutolea posa, njoo nifate. Kwa nini unatumika kama ganda la kiberiti, kwamba kiberiti shida ikiisha nini unatupwa tu, shida ikiisha unatupwa tu, ujiongeze, unakaza kuzalishwa tu hapo hapo nyumbani, unazalishwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapo hapo nyumbani. Lo, wewe uoni haya, huchoki maisha haya? Ugali wa mume kuletewa pia mtamu. Ugali wa kuletewa nyumbani mtamu na mume, sio kila siku wewe mama asonge, mama chumvi imeisha, mama sukari imeisha. He, dada ona haya, amekulea tangu uko miezi 9 tumboni mpaka leo mama mtu mzima, bado upo kwenu unang'ang'ana. Unachokitafuta kwenu nini? Toka kwenu, mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu kaubariki. Toka nyumbani kwenu kapambane. Kila siku mume wa fulani naye umekaa kibarazani, migaga imekuchanika kama keki 50. Lo, una haya, macho makubwa alafu hayaoni mbele. Unatakiwa usione hapo ulipokaa, ona mbele. Kichwa kikubwa kama mkubwa wa siafu. Lo, hata uwezo wa kununua wigi hamna. Akishakutumia 5,000 10,000 kakuachia, basi umemwona mwanaume wa maana. Akununulie ugali, unga, awajibike kama mume, sio anawajibika kama bwana tu. Unaonaje kutumika kama vocha? Ukisha kuanguliwa kazi imeisha, unatupwa. Lo, shoga yangu, sasa nikuhabarishe kwa taarifa yako, mwanaume hakupendi. Yaani mwanaume mke wake kwa mke wake kule simba anacheza. Simba akicheza kwako wewe ndo sehemu ya kuchuliwa. Kwa hiyo mwenzio wewe ndo refa, simba akicheza kwa mke wake wewe refa. Lo, jiangalie wewe.